Karibu katika kipindi chetu cha siku ya leo, mpenzi mtazamaji. Kama kawaida, tunakwenda kujifunza mambo mbalimbali kuhusu afya. Hii ni WikiElimu na nashukuru sana kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ninapata maoni mbalimbali kwa watu mbalimbali na ninafurahi ninapopata mrejesho. Kama unaweza kuniandikia chochote hapo chini kunionyesha kwamba tuko pamoja, itapendeza zaidi. Sasa siku ya leo ningependa tuzungumzie kifaduro. Kifaduro ambao zamani ilikuwa kwa kitaalamu inaitwa pertussis au whooping cough. Hii ni ugonjwa ambao ulikuwa unawapata vijana mara nyingi. Kwa hiyo karibu nami tujifunze sababu zake, dalili zake, lakini nini cha kufanya unapokuwa na ugonjwa huu. Sasa kifaduro ni aina ya maambukizi makali ya bakteria ambayo yaliwapata sana watoto kabla ya enzi za chanjo. Siku 7 mpaka 21 baada ya maambukizi, mtoto huanza kupata homa na dalili kama mafua. Baadaye mtoto huanza kupata kikohozi na kupata mkoroto unaopiga kelele whoop whoop wakati wa kuvuta hewa ndani. Kikohozi kinaweza kuwa kikali zaidi wakati wa usiku hadi kusababisha kutapika. Ugonjwa huu ni hatari sana kwa watoto wachanga. Sasa ni vizuri kupanga kumwona daktari haraka sana kama unahisi mtoto wako ana kifaduro. Ni vizuri kufuata msaada wa kitabibu haraka kama mtoto anaanza kusinzia sinzia, anapata degedege au unaona kama anapaliwa. Ni vizuri pia kumwona daktari haraka sana kama mtoto anapata shida kupumua au midomo au ulimi unaanza kubadilika rangi na kuwa bluu wakati wa kukohoa. Hapa inabidi uende kumwona daktari haraka sana. Sasa kifaduro ni ugonjwa unaotia wasiwasi sana. Unaweza kufuata taratibu zifuatazo ili kupunguza karaha kwa mtoto anayeumwa. Kipindi hicho unaendelea unampeleka kwa daktari au kipindi anaendelea na matibabu. Usiwe na papara, tulia na umtulize mtoto. Kama mtoto anapata shida kulala, gawaneni majukumu ya kumhudumia usiku. Mmoja anaweza kulala na mwingine akaendelea kumhudumia, baadaye mwingine akalala. Mpatie vinywaji kwa wingi, jaribu kutumia asali na limao, lakini usiwapatie watoto asali, watoto wadogo walio chini ya umri wa mwaka mmoja, asali haiwafai. Asali na limao husaidia kupooza koo na kupunguza maumivu ya koo. Tumia limao ambayo umeikamua mwenyewe na asali na maji ya moto. Mpatie mtoto dawa ya kupunguza maumivu, kupunguza homa na kupunguza karaha. Usimpatie dawa ya kupooza kikohozi, hazisaidii sana. Dawa za kupooza kikohozi hazisaidii sana wagonjwa hawa, lakini dawa ya maumivu, dawa ya kupunguza homa zinasaidia kupunguza karaha na mtoto huyu atalala vizuri. Dawa za kupunguza maumivu husaidia kupunguza maumivu ya kichwa na misuli. Na unaweza kutumia acetaminophen au ibuprofen. Dawa hizi zinafaa. Jambo jingine, ongeza unyevunyevu ndani ya chumba alichoma mgonjwa, itasaidia kupunguza kikohozi. Kwa hiyo unaweza kuongeza unyevunyevu katika chumba hicho na husaidia kupooza na kupunguza usumbufu kwenye njia ya hewa na kulainisha kamasi. Kwa hiyo unaweza kuweka kifaa cha kuongeza unyevunyevu ndani ya chumba hicho tunaita humidifier chini ya kitanda cha mtoto anayeuma, au unaweza kuning'iniza taulo lenye maji kwenye radiator na ukapata unyevunyevu wa kutosha. Sasa unaweza kujifukiza na mwanao kwa kukaa kwenye bafu lenye maji ya moto yanayotiririka ili kutengeneza mvuke. Hii ni njia mojawapo ya kumsaidia mtoto huyu. Jifukize, unamweka yeye na wewe pia mnajifukiza pamoja, itamsaidia na kupanua njia yake ya hewa na atapata nafuu. Mpatie mtoto pia vyakula laini ambavyo ni rahisi kumeza kidogo kidogo ili kuzuia kutapika. Ili asitapike, mpatie kidogo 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 kidogo. Ondoa na kuepuka kuleta vitu vinavyoongeza usumbufu kwenye njia ya hewa ndani ya nyumba. Kwa mfano, moshi wa tumbaku na marashi makali yanaweza kaongeza usumbufu. Kwa hiyo kama unavuta sigara, usije na nguo ulizotoka kuvutia sigara, moshi huo utaleta shida. Sasa ili kuzuia ugonjwa huu wa kifaduro, kuna chanjo nzuri inayofanya kazi vizuri ya kuzuia kifaduro na imejumuisha katika mpango wa chanjo ya watoto wa kitaifa. Kwa hiyo hakikisha kwamba mtoto wako amechanjwa kulingana na ratiba iliyowekwa na hii itasaidia. Sasa ukiwa na kifaduro, panga kumuona daktari kama unaona hali ya mtoto inazidi kuwa mbaya zaidi. Kama hali ya mtoto inazidi kuwa mbaya zaidi, nenda kumuona daktari. Unapaswa kumuona daktari kama unahitaji kujua kama mtoto wako yuko tayari kurudi shuleni, kwa sababu mtoto anaweza akawa anaumwa alafu unataka kujua, unaweza kuendelea kukohoa, kwa sababu mtoto anaweza kaendelea kukohoa kwa mara kadhaa, kwa wiki kadhaa, mpaka miezi baada ya kuugua. Kwa hiyo ni vizuri ukaenda kwa daktari akakwambia huyu anafaa kwenda kumuona daktari. Asante sana kwa kunisikiliza. Mpaka wakati mwingine, tulikuwa tunazungumzia kifaduro. Mpaka wakati mwingine, hii ilikuwa ni WikiElimu. Karibu sana.